Kamati ya andalizi ya michuano ya Mombasa Youth Tournament makala ya kwanza iliyokamilika majuma 2 yaliyopita wamekutana na mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi kutoa shukurani kwa sapoti aliyotoa. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Tono Gweno, wameweza kumzawidi mbunge huyo saa kubwa ya ukutani.
Politically inclined pia wajua ni kama role model.
Okay.
Inshallah. So thank you so much.
Asante sana.
Aidha, wamependekeza kufanya mashindano hayo kila mwaka, huku wakisema kuwa kutakuwa na mashindano ya beach football kila mwezi wa nne katika eneo bunge hilo.
I think hii tournament ilitupa nafasi nzuri sana. And the truth is, Mheshimiwa, ilikuwa tuna struggle when we started the concept ya hii tournament. But when you came in ukatupa hiyo endorsement, ulitupa nguvu kidogo. At least hata tukikimbia ilikuwa tunajua mwisho wa kwisha tutaenda kumlilia mzee wetu na atatupa support. So you played a very important role.
Kuna changamoto moja ambayo tulikuja tukagundua kuwa the companies within Changamwe sub-county, they rarely help these community groups wakati wanapo ask for their help. So through you, I think pengine wewe utakuja kuintervene and then tuone how good tunaweza tukapatana na wao through your office, ili at least kama hizo groups, kama hizi football clubs zikitaka msaada kutoka kwao zinawasaidia, kwa sababu zinaweka vijana busy wasiende kuwapora.
Kwa upande wake, Omar Mwinyi ametoa hakikisho la kusimama na kamati hiyo kwa kile itakachoamua kufanya kwa ajili ya wakazi wa Changamwe.
Wala nyinyi mnasema mtakuanza this time sasa tufanye holiday hino holiday, let it be known mapema to advertise, mfahamu, we invite sponsors to come on board, we'll get them. Eh? Because sponsor utaka kuona something serious at the end of the day utaweka jina lake kwenye, si ndio? Alafu tulete ma TV wa nini wa rekodi, utaona next year watakwambia wao mwafanye lini ile, unaona?
Watakuwa exactly.
So ni sisi tujipange.